Kajala amerudi kwa Harmonize kwa sababu ya hiyo ambayo pia umeizungumza, kwa maana kwamba kuhonga, lakini pia kilichomrudisha pia Kajala ni ile range.
Hela. Mimi na ustangu ule sina gari. Kaja Harmonize anataka nipe renji mbili, maana nitampika lini wewe, nitampiku Wema, nitampiku Lulu. Paula mwanangu nisikilize, alikutaka kutembea naye sijatembea naye mama. Nisikilize tukapiga hela kule. Acha masuala ya maisha. Sawa mama, wamerudi ba mdogo.
Mtu akiona hii interview akajiuliza, mkali wenu mbona anamzungumzia sana Harmonize, au ni chawa wake? We ni chawa Harmonize?
Pale chawa mmoja, chawa Baba Levo, Baba Levo ndo chawa kabisa. Yule ndo yule anamuita yule katika siku ya Baba Duani kampost Diamond pia Father's Day.
Lakini Baba Levo sana baba yake, kwa nini asingepost baba yake akasema happy Father's Day?
Ndo nakwambia hela sasa, ndo nakwambia hela ina nguvu sasa. Nataka kwa kumpost nani?
Wewe unaweza kufanya hivyo?
Kumpost niheshimu. Ujinga ule upumbavu.
Kutoka kitaa cha Sinza, kama unavyofahamu pia Carrymastory TV inaweza ikawa inapita pita kusakasaka kwenye moja na mbili, lakini pia tumemgumia mshikaji wetu
Mwenetu.
mwanetu
Comedian handsome.
nani?
Comedian handsome boy kuliko wote Tanzania. I am very handsome mwanangu. Mpaka wanawake wananiambia mkali ujue handsome basi tu. Nasema kwa nini basi tu? Kwa sababu unachekesha. Ni ngobo mwimbaji mimi. Baadaye wangenikoma.
Ni kweli Harmonize ana hela?
Harmonize hela nazo. Ila tofauti na unajua kuna tofauti ya kuwa na hela na kuwa tajiri. Unaweza kuwa na hela lakini sio tajiri. Harmonize hela anazo.
Wewe Harmonize unakaa naye mara moja wewe?
Harmonize sana. Harmonize mtoto Harmonize mimi namkubali mwanangu. Harmonize hela anazo tofauti na mimi mwanangu. Trust me nakwambia kweli. Harmonize hela za kukuonga Roja, anakuonga vizuri Roja. Mimi nakupa kodi.
Mimi siongwi kaka.
Ah, sio wewe, si ndo mfano tu. Yaani wewe huwezi wewe unapambana. Mimi nakukubali Roja.
Pambana.
Wewe mpambanaji. Wewe msukuma kabisa. Wewe msukuma kabisa lakini sio kama hichi baba. Yaani wewe ni msukuma ambao umenyooka. Harmonize hela nazo mwanangu. Trust me, Harmonize hela nazo anapambana na Harmonize ni Makonde. Unajua Makonde ni watu fulani wana asili ya ushamba, yani trust me, wa machinga na Makonde tuko hivyo yani. Malimbukeni. Unaona ni tukipanda DM hivyo. Sasa hivi nakupa exclusive nakupa sasa hivi wameenda Uturuki huko.
Jamani.
Kajala na mtoto.
Mbona Harmonize yuko Kongo kaka?
Kongo ya wapi ndugu? Mimi sina kupa kodi za ndani ndugu yangu, kwani si kupost Instagram kuandika sasa hivi kupost Instagram hapa nikwambia niko Mbezi Beach, kumbe niko Sinza nimetulia. Si hizo location ba mdogo.
Labda ameondoka hivyo.
Yuko Kongo anaenda kufanya nini wakati Goma sasa hivi kuna vita huko? Unajua Goma kuna vita. Nani akae vita na ile? Nakupa kodi ba mdogo. Ila hela Harmonize kuonga nazo. Tofauti sio msio na tajiri ah. Ila Harmonize hela na hela Harmonize anazo.
Kwenye kuhonga hapo hapo. Moja kati ya comment ama watu wanaongea mtaani kuhusiana na Harmonize na Kajala kurudiana hivi. Kila mtu anakuwa anaongea la kwake, na kitu ambacho pia nimekutana nacho watu wanasema kwamba Harmonize amerudi kwa Kajala. I mean Kajala amerudi kwa Harmonize kwa sababu ya hiyo ambayo pia umeizungumza, kwa maana kwamba kuhonga, lakini pia kilichomrudisha pia Kajala ni ile range.
Hela.
Ni kweli au sio kweli?
Hiyo mimi na uhakika nayo 98%.
Kwa hiyo Kajala kilichomrudisha pale ni range.
Yes, of course, yes, of course. Sio Kajala tu, hata mimi niko mwanamke.
Sauti ya Aristotle sema range.
Range. Hata mimi niko mwanamke mwanangu. Mimi niko mwanamke mimi. Range nakataje range mwanangu? Kwa kitu ambacho nimezaliwa nimekukuta.
Sasa ile mapenzi au
Ba mdogo. Kizazi cha mashalavu nani na mapenzi ya dhati na wewe Roja, kizazi cha mashalavu hivi kila mtu yupo kwa sababu kutafuta hela ba mdogo. Mapenzi ya nani? Wewe ameona ile Kajala atampendea Harmonize kipi? Sasa Harmonize handsome. Harmonize sura imekataa. Hiyo sio Harmonize asingekuwa mwimbaji kipaji, angetembea hata na msanii gani? Hata Angela angemkataa. Mimi nakupa kodi. Harmonize sio handsome. Yaani Mwenyezi Mungu akupe vyote, akupe handsome, akupe na kipaji, haiwezekani. Harmonize sio handsome bro. Kila kitafuta muonekano upate mara kikabisha naona bicha kikaa. Harmonize sio handsome. Handsome sisi tupo tumetulia. Harmonize sio handsome. Kwa lazima atumie nguvu kubwa sana kuhakikisha mwanamke ambaye anampenda mzuri atulie naye. Kuna mawili. Kajala, Harmonize alimkosea Kajala. Everyone know about it. Kila mtu anafahamu. Anataka kula kuku na mayai yake. Kosa kubwa sana ba mdogo. Lakini nguvu ya hela inaongea ba mdogo, nguvu ya pesa, mwanamke yeyote. Wanawake ni viumbe ambao wanapenda vitu vizuri, wanapenda vitu vikubwa tangu zamani. Naona ukiendesha tu ile gari ya mshikalio zamani, wanawake wanakushika shati nyuma. Wanapenda magari wanawake tangu zamani. Nani akatae range? Amekaa amefikiria, Aristotle kamchika wewe maana range. Itakuwa tu mwana Irene Uwoya. Kajala sana nafikiria mawazo yake. Mimi na ustangu ule sina gari. Kaja Harmonize anataka nipe range mbili, maana nitampika Irene Uwoya, nitampiku Wema, nitampiku Lulu. Paula mwanangu nisikilize, alikutaka kutembea naye sijatembea naye mama.
Nisikilize tukapiga hela kule. Acha masuala ya maisha. Sawa mama, wamerudi ba mdogo. Japokuwa sisi wanaume hatujali kwa sababu sisi wanaume tujue kama wanatupenda, sisi kutupa tu penzi ba mdogo, kutupa penzi vizuri yani.
Kwa hiyo kimfano labda Harmonize mpunga ukakata, Kajala ataondoka tena.
Ah. Sasa leo nauliza. Abaki sana, baki kwa kipi ba mdogo? Yaani kuna sababu za kubaki. Wewe ndo Kajala sasa unabaki na Harmonize kweli? Kajala wewe ndo Kajala sasa, Harmonize huyu hapa, kusa huyu unabaki kwa nani hata kama ndo auto hana hela? Au mimi nilipokata hapo unabaki kwa nani? Sina hela ndugu yangu. Handsome mademu vitu handsome. Demu wanapenda mtu fulani ana hadhi fulani, umaarufu. Kajala mwana vile umaarufu. Utaanza sijui Kajala mrefu, Kajala umaarufu naye umaarufu anao. Kitu gani nafikiri? Kajala sasa hivi hata pale kwa sababu ya na vizuri hata nguvu mimi mwanamke. Kosa kubwa Kajala Harmonize kwa wanataka amuonyeshe mkonga mtoto wake. Afu unalia na mimi kwa kipi sasa? Hapana kwa mapenzi hapa baba mdogo. Hapa ni love of benefit, yani mapenzi ya faida. Hivyo brother yangu.
Aisee, mbona balaa
Nakupa kodi zako hizo, hizo ni password za ukweli hizo. Hizo za usomi je.
pale Konde Gang nasikia hawamtaki taki hivi, si ni kweli?
Nani?
Kajala.
Sasa kama Konde Gang mtaki unakina kati bosi mwenyewe ndio hivyo. Kakolea wana katikati ambao ujue Harmonize sio kama anaigiza pale ba mdogo, Harmonize pale kakolea kweli. Harmonize kwa Kajala kakolea kabisa pale. Fundi wa kuchanua, fundi wa kuchanua. Kajala anachanua kabisa. Hiyo kaimba Harmonize kwenye nyimbo, mimi nimefuatisha kwenye nyimbo ba mdogo. Makonde kadata kabisa mwanangu. Harmonize kadata kabisa ba mdogo. Ndio akisukuma Kajala 6,000 Kajala Masanja KJ JK. Harmonize atoki pale ba mdogo. Mwanamke sina kingine mwanangu, mwanamke sikwambia mtu bwana. Mwanamke hata ukiwa mzuri kiasi gani, hawezi kuongwa hata EST, hata paso uongo. Utaishia tu kuongwa Desperado hizi, Heineken, Serengeti Lite imemaliza. Baba mdogo nakupa hela hizo, nakupa technique. Ukipata mfano mtu wa maana fanya kweli.
Hivi Juma anaweka wapi sura yake?
Juma Lokole. Ah, Juma Lokole mtu akumzungumzia, tusimzungumzie bwana wewe mtu.
Anazungumzika kwa nini?
Ah, sikuzungumzika. Juma anaongea sana. Juma anaongea sana, afu anachoongea na uhakika.
Alisema watarudiana.
Atasema sasa amerudiana sasa nini kiko wapi? Mwisho siku unaumbuka mtoto wa kiume. Mwanamke yoyote, kiumbe kinachoitwa mwanamke, usimpe dhamana katika hela, usimwekee dhamana yoyote katika hela. Nakupa kodi baba mdogo. Kiumbe kinachoitwa mwanamke katika hela, kiumbe kinachoitwa mwanamke katika hela, usimpe dhamana. Hata kwamba mimi naye nikufa kuzikana. Mambo yayo iishe 2002 mwisho, kizazi hiki cha mashalavu. Kila mwanamke anaangalia pesa kuliko chochote baba mdogo. Juma alisema tu, lakini kuingia katika moyo wa Kajala. Hela. You talk about money bro, hela. Nani? Wake za watu wanatoka nje ya ndoa kwa sababu ya hela. Mimi nakupa kweli kodi hela mwanangu, mimi hapo kweli katika maisha yangu yote. Naheshimu hela. Mimi nishakuachana na wanawake kama wanne hivi kwa sababu tu ya hela. Ambia mwanangu sikiliza. Baby kuna mtu fulani ananisumbua, ambia nani mtu fulani. Unajua ananitajia. Naona kanizidi kila kitu. Kasoro uensa mtu wensa maki hakuna ananizidi. Kanizidi hela. Ana magari, ambia sikiliza mamangu. Anakupenda kweli, ananipenda kweli, ambia nenda kwake mama, mimi sina hela. Hela acha mambo sana hela baba mdogo. Hela, hela. Hela na nguvu kwa wanawake Roger.
Mtu akiona interview akajiuliza mkali wenu mbona anamzungumzia sana Harmonize, au ni chawa wake? Wewe ni chawa Harmonize?
Ah, mimi sio cha Harmonize. Mimi siwezi kuwa cha mtu.
Chawa unalipa, lakini tunaona Baba Levo na Mwijaku wanaruka nje ya nchi.
Ah, sasa ule sio uchao, unakuwa kutoka na business na fan base walijitengenezea. Unajua mimi na Baba Levo unamkubali, Mwijaku alikadhalika anakubali. Wewe sio chawa. Unajua wale chawa mmoja, chawa Baba Levo, Baba Levo ndo chawa kabisa. Yule ndo yule anamuita yule katika siku ya Baba Duani kampost Diamond pia Father's Day. Yule Baba Levo ndo chawa kabisa. Yule mwanangu yule atafanikiwa kabisa. Yule sema kufikia. Sasa Dulla Makabila bidi angekuwa kama vile watu wasingemjaji. Yule Baba Levo kajitolea, bwana mimi ni Diamond. Wewe Alikiba sijui Harmonize sijui wewe nani, ah mimi ni baba yule Baba Levo, mtu kama Diamond, mtu kama yule lazima ampe mafanikio kabisa.
Lakini Baba Levo sana baba yake, kwa nini asinge post baba yake akasema happy Father's Day?
Nakwambia hela sasa, nakwambia hela ina nguvu sasa. Baba Levo atamani atange kwa kumpost nani?
Wewe unaweza kufanya hivyo?
Kumpost nani Harmonize au kumpost nani?
Harmonize.
Happy Father's Day.
Happy
Anaje ni heshima. Ujinga ule, ule upumbavu ule. Ule anafanya Baba Levo. Happy Father's Day. Unaposema Happy Father's Day, nini maana baba?
Si babake, yeye anasema hata kwenye birthday yake siku ile wakati anafika alisema kwamba bana, nilikuwa sitaki kukata keki babangu na mamangu wafi.
Sikia, baba. Unapozungumzia baba ni kiumbe ambaye Anashiriki tendo la ndoa na mama yako, ndio maana neno baba. Au nakosea? Father. Ai, huyu baba yangu, huyu mama yangu. Mimi nipatikane lazima baba yangu na mama yangu washiriki ndio nipatikane mimi. Kwa hiyo Baba Levo anamuita Diamond baba.
Wewe ni sawa?
Unahisi ni sawa? Diamond anamuita Baba Levo anamuita Diamond baba. Mama yako Kigoma anajisikiaje? Kwa hiyo mama Baba Levo sana anambia, vipi mume wako Diamond yuko wapi? Shuka anapiga show.
Bana, mkali kaingia kwenye ndoa, sina uhakika hivi zile tabia zake ataziacha.
Zipi? Unataka kurebisha ndoa sasa, tabia gani? Tabia gani baya? Wewe ndio mwenye tabia mbaya, unajijua. Tabia gani tabia? Wa mimi mke wangu.
Watu wanasema Mkali tabia zake ataziacha kweli?
Zipi? Mimi mpaka nimeona nimeacha mwanangu kila kitu bro. Mimi kila kitu mimi nishakuwa kweli mimi nishakuwa, mimi sikufichi mwanangu.
Lakini tabia hizo ulikuwa nazo, si ndio?
Na sio tu kweli. Mimi kijana gentleman bro. Mimi namshukuru Mungu nikipanda sishuki. Nishakuwa hadi King'asti na kupasha kupangiwa nyumba hadi Mbezi Beach kule Sinza. Lakini mwisho wa siku nikaona najimama mchai ngola natumia tu nguvu zangu.
Mama
Yaani naamshwa tu, vipi na mimi furushi mna kulipuka hivi. Kana nitakuja kujiua kabla na miaka yangu. Ngoja si imagine milioni na miaka hata miaka 28 sijafikisha, niko na sio. Kwa nikawa kitu kidogo, tule kitu changu kile kile kinanistiri, yani mdogo mdogo maisha yanaendelea.
unamcompare na nani mke wako katika mastaa Bongo?
Hapana, yani hii haki ya Mungu wallahi na hapa. Mungu wangu mmoja. Roja nakupa kitu cha kweli, mke wangu Aziza Bera. Mke wangu Aziza Bera ni mwanamke, she's unique. She's unique for everything. Sio kwa uzuri, mimi ndo namjua kama mshakutana na wasichana wote. Yote. Yeye mwenyewe mke wangu mara nyingi akikiangalia anajifananishaga na nani? Mtoto akajaa nani? Paula. Ambia mimi kama Paula, ambia mke wangu you are more than Paula. Wewe you are so beautiful. Mke wangu mimi ni mzuri mwana. Kwanza mimi ndo mwanaume wake wa kwanza. Just imagine kizazi hiki cha mashalavu. Eh? Kizazi hiki cha mashalavu. Kila mtoto wa Mashavu kashamchua kashampeleka kwa mambo. Kizazi kumkuta bika mtu kama yule mzuri, hana tamaa, katulia. Mimi nakwambia kweli mwanangu, mke
Unaniambia mke wako ni mzuri kuliko wanawake wa
wangu mzuri kuliko, usimfanishe mke wangu sio na Paula, sio na Fahyvanny, sio na Kajala, sio na Mashalavu, sio na nani. Mke wangu usimfanishe na kitu chochote na kiumbe chochote cha ajabu duniani hapa bro. Mke wangu is more, more, more beautiful. Aristotle mwenyewe alikutana na mke wangu akasema, mwanangu mke wako hajaenda Uturuki, ameenda Uturuki ba mdogo. She's a unique. Mke wangu is a wonderful woman in this world, is beautiful. Oh!
Nikuja kufanya interview na wewe tena unasema we you are too handsome. Hivi kamera yangu inakuona vizuri kweli? Hem, vua miwani kwanza.
Ah! Serious mwanangu. Yani tungetole ukweli.
Miwani nyeusi, kofia nyeusi, rangi nyeusi, t-shirt nyeusi.
Unajua tena, oh, unajua. Hamna. Maisha ya sasa tujue maigizo nitakaniva maana na mimi nionekane kama nina maisha mazuri kumbe sina lolote. Wewe hujui wasanii wote 98% bwana kuja fanya interview tunajipanga. Sijui unaelewa ninavyokuambia. Mawani. Sasa mimi chike kofia ni miazima maana kujipanga bado inaonekana katika kamera na maisha mazuri kumbe hamna lolote. Wasanii wote chunguza. Nenda ukitaka kwa hilo, nenda kwa msanii kwake kwa surprise. Akuruhusu unge kwake. Ai, ndio iko hivyo. Kwa hiyo unaona nakuja interview lazima nijipange mwanangu. Unajua mawani nini.
Hapa ndo umejipanga hapa.
Hapa nimejipanga, nimelipuka. Hapa nimemaliza. Ungekuja kwa surprise.
Umevunja sanduku.
Ha ha baba siala. Hata hapa fresh mwanangu.
Uko hapa pakiungua fresh.
Yeah.
Sawa. Kwa mshikaji wako Mzee Makurusa, mmekuwa washikaji wa muda mrefu, najua mnafanya kazi. Ni vigumu sana kwa baadhi ya mastaa, macomedian, waigizaji. Mmekuwa na Makurusa kwa muda gani ushikaji wenu na nini?
Mkosa mshikaji wangu zaidi ya miaka 6 sasa hivi. Miaka 6 zangu tuko timamu kwa timu sio tulivyokuwa na kina Bitoke. Mshikaji wangu nimejua naye kule of course ni namheshimu, ananiheshimu, ndugu yangu, mdogo wangu, nampa mawazo, anipa mawazo, tunashirikiana kwa vitu vingi. Tushakuwa ndugu sasa, sio tu marafiki. Miaka zaidi ya 6 mzee, ndio maana mimi nakaa mbali na Kagoba kule mwanangu. Nikija huku kama sina mishemishi, sitaki kurudi nyumbani mapema, nakuja tu kwa mzee Makurusa kama hapa kuchill, napiga story mawazo. Ana edit, ana shoot. Kwa hiyo hivyo.
Makurusa, kumbe wewe ni mdogo eh?
Hapana, unajua tena mtu kiwa na hela tena nakuwa na dharau.
Mbona kama umpati Roja?
Unajua
Umesema umri gani?
71.
hapana bwana, yaani kiukweli unajua mbali na ukarakta wangu ambaye Mzee Makurusa na mbali si ya maisha tu.
Mkubwa.
Unajua ukiigiza na ukiwa unafanya interview na macomedian inabidi ucheke pia.
Unajua ni maisha tu, lakini kiukweli mimi huyu ni mdogo wangu, japokuwa nimempita mwezi mmoja, ila mwaka uko sawa. Nimempita tarehe moja, nimempita mwezi mmoja, ila mwaka kila kitu kiko sawa.
Wewe ni mdogo wangu bado.
Usiongope, sema tu kuli yake wewe mkubwa. Huyo mamangu anamuita dada.
Subiri nipate hela zangu zile za kikoba.
Mamangu anamuita kaka. Kakangu vipi sasa? Mamangu mimi kazaliwa 74, huyu mwaka gani nafikiri? Ila basi yote kwa sababu interview ni taongea nyuma ya kamera, wewe mkubwa.
Hivi kwani wewe MKALIWENU wewe na Harmorapa nani mkubwa?
Eh, Harmorapa mkubwa.
Nimefanya na interview juzi akaniambia mkubwa nikashangaa.
Ya kweli of course Harmorapa kazaliwa 90, mimi 95. Kanipita miaka 5 Harmorapa. Harmorapa mkubwa sana.
Mbona unaonekana wewe mkubwa?
Si maisha, mimi na maisha mazuri, nina hela mzuri, mwili wangu sexy body alhamdulillah handsome. Harmorapa sio kila kitu hajakamilika. Ya Harmorapa kazaliwa njiti, mimi sio njiti, kwa hiyo hivyo. Ila mimi ni mdogo sana kwa Harmorapa.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.